Narudia, nitakuwa full swing katika siku za lala salama, kwa sababu nataka nifunge bao dakika ya 89 kutoka kwenye bench kwenda kwenye ushindi. Ni bao la dakika ya 89, huwa linakataliwa. Lazima na Watanzania naomba mkae macho na mkae chonjo. Hamjawahi kuona tumefanya kazi huku chini, na hii naomba nirudie, tumefanya kazi ya huku chini, sasa tunakuja juu kwenye dakika ya 89 ili kupata bao la ushindi, na bao la ushindi linaruhusiwa dakika ya 89, dakika ya 90 na zile nyongeza za dakika 3. Hiki ndicho mtakachokishuhudia siku ya tarehe 28 Oktoba safari hii. Na Watanzania mnaonisikia kuanzia Rondo na Lindi mzima, kutoka Tunduru kuja Masasi, kuja Tandahimba na Mtwara, ukanda wote mpaka Tanga, kwenye ziwa Victoria na Kigoma, sehemu zote zile, twendeni tukafunge bao la dakika 89 ili wenzetu walioondoka, walioanza kuondoka nje ya kiwanja warudi wakiwa na mashati mikononi, wakishangilia kwamba jamani, tulidhani hayawi, kumbe yamekuwa. Tuzipate pointi 3. Ndio maajabu ya uchaguzi wa 2020. Na napenda tena Watanzania niwaeleze, sisi kwenye ACT Wazalendo hatuna matatizo. Tunaheshimiana, tunapendana, tunasaidiana, tunabishana hoja. Mtu anakuwa na hoja binafsi, mtu anaweza kuwa na hoja ya kuvuta watu. Ndio maana tunakishangaa na kukipenda ACT Wazalendo. Kinatekeleza wajibu wake wa kidemokrasia ndani ya chama na nje ya chama. Na nachukua nafasi hii kuwaombea madiwani wote wanaoomba udiwani ndani ya ACT kote nchini. Tuwape muone kazi itakavyofanyika ya kuibadilisha nchi hii. Watu wote wanaogombea ubunge, kuanzia kwa ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe Kigoma na wabunge wengine wote 120 waliosimama kugombea ubunge huu, gombeeni, tuko pamoja, twende mpaka siku ya tarehe 28, tusichoke. Na huku Zanzibar, Maalim Seif yupo pale kuonyesha maajabu, tunamuunga mkono na nina hakika kabisa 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 siku ya tarehe 28 baada ya kupiga zile kura atapumzika, atakaa kwenye kiti chake. Huwa anapenda madafu, atakunywa dawa na dafu moja. Akishakunywa dafu moja anatulia, asikilize redio zitakavyomimina ushindi, hasa kuanzia siku ya tarehe 29 na tarehe 30. Ndio chama kinavyokuwa. Vyama vyote vinakuwa na matatizo ya logistics, matatizo ya utawala, matatizo ya fedha, vyote vyote, na hasa tunavyopigika mwaka huu.